Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kufika nusu fainali. Alafu leo kwanza tunataka tuombe radhi ndugu zetu Azam. Unajua leo ni ndugu, ndugu kwa ndugu. Yaani ugomvi wa ndugu hauingiliwi. Lakini watusamehe kulingana na wakati uliopo au wakati ambao tunapoelekea. Nakusikia.
Nataka kusikia kutoka kwako, umemaliza robo finali, unaenda kukutana nusu finali na Yanga Afrika. Mechi ya mwisho umepoteza kwa bao 1-0. Mechi inayofuata unawaambia nini wana Yanga?
Kwanza majibu wanao Yanga. Yaani Yanga kama Yanga. Mimi siwezi kuita Yanga. Mimi naweza ile naita kila siku naita kile kikundi cha kwaya. Umeona? Nasemaje? Yaani sisi tumecheza na ndugu zetu leo, tumewafunga 2-0. Lakini wao washacheza na hawa wametoa draw. Kwa hiyo majibu wanayo wao. Ila kifupi mpira dakika 90 na kwa uwezo wa Mungu sisi leo tumemkosea Azam, lakini tumemkosea Azam kwa ajili ya Yanga.
Wana Yanga wao wanazungumza kwamba kukosekana kwa Papy Tshishimbi, Morrison, pengine ndio maana Simba wanashangilia sana na wanatamani kukutana nao. Huo mziki ambao walionao, nyinyi kama Simba mna uwezo wa kuwaondoa kwenye nusu finali?
Ujue nini? Unajua ndugu zetu wale wana matatizo sana. Wale wakiwa na hela wanajiita wenyewe Yanga, da Yanga Afrika. Wakiishiwa wanajiita wananchi.
Nasema wananchi. Wanataka msaada.
Lakini sisi kama sisi Simba Sports Club, sisi tunasema hivi, tunashukuru Mwenyezi Mungu, alafu uzuri wake mwaka haujabadilika. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuone wao wametufunga vipi. Maana kauli hii inaweza wakapata kauli wakasemaje, sisi tunatamba sana kupitia kauli hiyo. Tushajiuliza mara kwanza, tushajiuliza mara pili, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpira dakika 90 na tutakutana hapo.
Bigi, kwa mpira ambao umeonyesha leo Simba, unaweza kufanisha na timu gani kule nje, na pengine kama ulihesabu pasi ambazo zimepigwa unaweza ukataja ngapi?
Oh. Kusema ule ukweli, kama mimi bigi wa Simba, mpira ulopigwa leo, yani mimi ndio Simba ninayoitaka mimi.
Back to back.
Yani ile back to back, yani mpira uliopigwa leo ukimuona mshabiki wote wa Simba anaenda kuongea, kwa sababu watu unajua washabiki yani hatufanani, kila mtu ana upeo wake. Lakini mpira uliopigwa leo ukimuona mtu anaenda kuongea maneno huko mtaani, ujue huyo katika imani mtihani. Lakini kiukweli kabisa, yani leo mpira uliopigwa ndio Simba tunaitaka sisi.